Imeamua kuahirisha michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA kwa sababu ya kutaka kutoa fursa wadau wote ambao ninaamini ndio wadau pia wa michezo, zikiwemo halmashauri, shule na watu mbalimbali ambao wanashiriki katika maendeleo ya nchi yetu, wapate fursa ya kutekeleza agizo muhimu la utengenezaji wa madawati nchini. Mnajua kama tulivyokuwa tumetoa tarehe na iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kwamba tarehe 30 mwezi wa 6 ndio tarehe ya mwisho ya utengenezaji wa madawati kwa nchi nzima, na haitakiwi mtoto yeyote kukaa chini katika shule za msingi na sekondari. Kwa hivyo ni kama zimebaki siku 17 tu ili tuweze kutakiwa kukamilisha zoezi la utengenezaji wa madawati, na kwa hivyo tunaahirisha michezo hii hadi pale tutakapotangaza wakati mwingine mwafaka, ikiwa tumeamua kufanya hivyo. Lakini kwa sasa tunawashukuru sana wadau wote walioshiriki kuandaa michezo hii na mashindano yote mpaka ngazi za mikoa, lakini pia tunawashukuru pia waliochangia kwa michango mbalimbali katika kufanikisha mashindano haya na hata haya yaliyokuwa yamepangwa kufanyika Mwanza, kama ya kitaifa yaliyopangwa kufanyika Mwanza, kwa sababu sasa nguvu kubwa ilikuwa ielekezwe Mwanza na gharama kubwa ingeweza kutumika. Tunadhani basi nguvu hiyo na gharama hiyo basi ielekezwe katika kutengeneza madawati ili tuondokane na tatizo hili ambalo kusema kweli linakera sana. Niwashukuru sana wadau wote na niwaombe sana tuendelee kushirikiana na kuendeleza michezo katika maeneo yetu, lakini pia kwa watoto wetu, kwa sababu michezo pia inaleta vipaji, lakini pia ni ajira, lakini pia michezo ni jambo ambalo kila mmoja analipenda, na sisi serikali tunasema tunaipenda, lakini kwa sasa tunadhani hebu tuliangalie swali la madawati mpaka hapo tutakapoelezana kwamba lini sasa michezo hii itafanyika.